Mi naitwa Dorcas Mlughu, MCA wa Rong'e Ward ambaye alichaguliwa kwa tiketi ya UDA ambayo ndio ruling party. Na kweli mambo mengi yamefanyika, lakini kile ambacho kinavunja moyo zaidi ni kwamba mama akionekana kwamba ako strong, wanataka kupull card ya zile za zamani kwamba mama hafai kuongea mbele ya wanaume, lakini wanasahau kwamba tukifika bungeni hakuna cha mwanamke ama mwanaume, sote ni viongozi, na jukumu letu moja ni kuhakikisha kwamba Taita Taveta County tunairekebisha na tuifanye iwe nzuri kuliko vile ambavyo ilikuwa. Kwa sasa tangu tuwe na purukushani pale bungeni ni kwamba tuko kotini. Tuko kotini kwa sababu inasemekana sijaweza kwenda bungeni zaidi ya vikao vinane, ambapo huo ni uongo. Uongo mkubwa huo. Kwanza ukifika bungeni mimi ndio ambaye napiga kelele zaidi. Sasa niliomba niweze kupewa evidence ya kuonyesha kwamba sijaweza kwenda bungeni, sijapewa mpaka sasa, lakini niliweza kutupwa nje na Deputy Speaker akadeclare kiti yangu vacant. La kwanza kisheria na kikatiba, hana nguvu ya kunifukuza bungeni. Huo ndio ukweli wa mambo.
Yes.
Ambaye anaweza kunitoa bungeni ni yule ambaye alinipeleka bungeni, ni mwananchi.
Yes.
Mwananchi ndo aliniandika kazi na mwananchi ndo atanifuta kazi. Lakini naweza nikasema kwamba alichukua hatua mkononi ama alichukua sheria mkononi. Ila kwa yote, wacha niseme nimemsamehe. Nimemsamehe bure kwa sababu unajua kwenda kotini ni gharama. Na kwenda kotini kutafuta haki na mtu kusimama kushuhudia uongo ni gharama pia, lakini nimemsamehe. Nimemwachia Mungu hivi vita. Wacha tungoje uamuzi wa koti. Nina imani kwamba nitashinda kesi hii kwa sababu sijawahi kosa kwenda bungeni. On a very serious note, I never miss bunge sessions. I was surprised that someone could just pick it up with me and say that I've not gone to bunge for 8 days. And I remember when we were in our discussions and I was summoned, he even said that he has discovered it is 30 days. You know, I felt like it's a personal vendetta. But as I said, I leave it to God, honestly. I leave it to God. Wow. Nimekuwa mstari wa mbele kupinga ufisadi. Na sijutii matendo yangu ya kupinga ufisadi. Taita Taveta County iko na ufisadi mkubwa na hawataki kuulizwa. Sasa kama hawataki kuulizwa, watapata tabu sana na mimi. Manake mimi nitawauliza. Tena sifungi macho. Na ukiwa mwizi nitakutaja wewe ni mwizi. Nitakutaja wewe ni mwizi.
Yes.
Kwa hivyo mimi nataka niambie cartel ya Taita Taveta County, brace yourself for more. Hey, bring it on. Mimi niko tayari.
Amen.
Si unaona jeshi hapa nyuma?
Yes.
Na hawa hawajatoka Rong'e peke yake. Wako wengi wametoka Taveta, Voi, Mwatate, Chawia, wako kila mahali. Na tunasema kwa kauli moja ya kwamba Taita Taveta County lazima ikombolewe.
Yes.
Inaweza chukua miaka mingi, lakini hii ni hatua mojawapo.
Yes.
Na ninataka nishukuru, manake nikianza safari hii nilikuwa peke yangu. Sasa nina wenzangu. Niko na Mheshimiwa Taraya ambaye ni wa Mbogoni, pia yeye amesemekana kwamba hafai kuwa mbunge kulingana na matamshi ya naibu wa spika. Kulingana na matamshi yake. Lakini kulingana na wananchi bado tupo. Na tutabanana. I say, tutabanana hapa hapa. Huyu mume anaitwa Taita Taveta County, tutabanana. Atakayeweza kutupa jibu hili kikamilifu ni EACC na ODPP. Kuna wakati wengine walishikwa na tuliwaona kwa maruninga wakiulizwa maswali. Mimi naomba serikali hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, na Mheshimiwa William Ruto amekuwa mstari wa mbele, amesema hataki mambo ya ufisadi. Kwa hivyo wakati ambapo unaniona ninazungumza kwa ukali, nimepata directives kutoka kwa party leader wangu na ambaye ni president wangu. So ninaomba EACC ipige kambi hapa. Si unajua kuna sakata ya statutory deduction?
Yes.
Tunataka hao. Hao ndio tunawataka. Tunataka kuona ile pesa ambayo tulikuwa tumetenga ya bursary ikitumika kwa miradi Jinsi tulivyopangilia. Kama miradi haitafanyika, basi watueleze pesa iko wapi. Na mimi nataka nimwombe governor asitishwe. Mimi nataka nimwombe Governor Mwadime asitishwe kwa sababu ati amechaguliwa na independent ticket. Yeye ni CEO wa kaunti hii na ana nguvu na mamlaka ya kutandika watu kidiscipline kama una misbehave. So mimi namuomba babangu, rafiki yangu, gavana wangu asimame imara, kwa sababu maswala ya ufisadi ikiwa hatayatatua vizuri itakula kwake. Kwa hivyo asimame imara, asitishwe. Sisemi amelegea, lakini unajua kuna wakati gavana anatishiwa tishiwa na impeachment kwa sababu ati yeye ni independent. We are not going to allow mtu mmoja anashikilia serikali na mikono yake. Hii ni kaunti ambayo imeweza kutengenezwa kupitia kwa vipengele vya sheria. So mimi namuomba gavana ya kwamba asibabaishwe na mtu, asimame imara kama baba wa Taita Taveta.
Asante.
Yes.